NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Endelea uadhimishaji wa kazi na zoezi hili muhimu ambalo symposium ya Mama Samia Climate Foundation, kwa maana ya zoezi halisi la kuendeleza na uhifadhi wa mazingira katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi linaloongozwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama mpendwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama mlivyoweza kuona event ya washiriki wote hapa tunayoendelea kuadhimisha na kupanda miti ili kuhakikisha uoto wa asili na maeneo yanahifadhiwa kwa malengo ambayo tunakusudia na serikali imeelekeza maeneo yetu haya katika wilaya ambayo inasimamiwa na mkuu wa wilaya na anamsisitizo na anasimamia vyema mazingira yetu, na malengo ni kupanda miti 1,100,000 ambayo sasa tunaendelea kuadhimisha kama leo tulivyopanda miti hii zaidi ya miti 200, na tutaendelea ili zoezi kama endelevu kwenye wilaya yetu. Kwa hivyo mtaona kwamba ushirikiano huu na tumeendelea pia kuhakikisha tunaimarisha usafi wa mazingira kwa maana kama mnavyoona tumeendeleza kila tunakopita, tunavyopanda miti, tunavyopalilia miti, lakini pia tunaokota takataka kwa maana ya kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa safi, ikiwa sehemu ya uhifadhi na usafi wa mazingira ndio chachu ya kufanya mazingira yetu yaweze kuwa ya kuzalisha, yaweze kuwa productive, na maana yaweze pia kuwa kivutio cha watalii kama mnavyoweza kuona mazingira haya yalivyoimarika na watalii wanakuja, isionekane mazingira yana uchafu. Na kwa maana hiyo tunawakaribisheni sana na tunawashukuru sana kwa niaba ya sisi na serikali tunaendelea kuhakikisha tunakuwa mstari wa mbele ili kuhakikisha juhudi za Mheshimiwa Rais anapoelekea kwenda kuadhimisha COP 24, kwa maana tarehe 24 mwezi huu wanaoenda inayoadhimishwa Dubai. Kwa hivyo sisi tunaendeleza kuadhimisha kwenye maeneo yetu kwa kupanda miti ili kuenzi juhudi njema za Mheshimiwa Rais anazoendeleza kuhifadhi mazingira ili kuleta mazingira yenye uchumi endelevu katika nchi yetu. Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Moshi, kama ambavyo nimesema, Mheshimiwa mkuu wa wilaya katika halmashauri yetu na wilaya ya Moshi anasisitiza wananchi waweze kushiriki kuhifadhi mazingira, kuhakikisha wanapanda miti isiyopungua 5 kwa kila kaya, lakini kuendeleza juhudi za upandaji miti kwa maana ili kufikisha ile idadi ya miti 1,500,000 katika mazingira yetu. Kama mnavyoona, Kilimanjaro ina vivutio vingi na vivutio hivi vingi vya watalii pamoja na maporomoko ya maji yanatokea haya kwa sababu ya uhifadhi wa mazingira, na hata mazao na uzalishaji wa mazingira yetu haya yanatokea kwa sababu ya uwepo na uhifadhi mzuri wa mazingira. Kwa hivyo mvua kuwepo kwa wingi maeneo haya lazima yanatuhitaji tupande miti ili kuhakikisha basi uoto wa asili unaendelea ili mazingira yetu yawe endelevu kwa kizazi cha sasa na kijacho. Miti hii azima mwaka wa fedha huwa unaanza mwezi wa 7 tarehe 1, na kwa maana hiyo tayari zoezi hili lishaanza kutimilika kwa idadi ya 1,500,000 kwa miti. Tayari tulishaanza tangu mwaka huu ulivyoanza mwezi wa tarehe 1 mwezi wa 7, na sasa ni mwendelezo tu, kwa maana takwimu tunaendelea kuzijumulisha. Kama leo tumepanda miti zaidi ya 200, tunaendeleza hivi kwa maana mpaka ile idadi ya 1,500,000 itafikia kabla ya mwezi wa 6 Juni mwakani.
Adhimisha siku ya kuweza kuhamasisha vijana kwenye kucombat climate change na kuweza kujifunza kwenye concept ya climate change. Kwa sisi kama Kilimanjaro Plantation tunajivunia sana kuwa mabalozi wa mazingira, tunajivunia kuwa champions wa mazingira, kuweza kulinda mazingira na pia kuweza kuitunza mazingira kwa njia zake zote. Na tukiwa katika sehemu ambayo tunaona challenges first hand za climate change, tumeona kwetu sisi ni jambo kubwa la kuweza kusupport na kuunga mkono vijana wa kwetu wa Kilimanjaro Environmental Preservation na pia taasisi zingine ambazo zinafanya kazi kuweza kucombat climate change, na haswa zaidi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika kupambana na kuelimisha vijana wa kwetu kwenye concept ya climate change, na haswa akiwa anajitayarisha kwa ajili ya hii kongamano ambalo linaenda kufanyika la COP28. Kwa hiyo.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.